Sahlan kwa mara nyingine mtazamaji, na karibu tena katika kipindi chako cha Arocho's Corner. Ni wiki ya pili kombe la ulimwengu, jumla ya mechi 20 tayari zimechezwa, mabao 62 yamefungwa katika awamu ya 23 kombe la ulimwengu. Na kama kawa ndani ya kipindi siko peke yangu, niko naye mwanahabari mwenza katika masuala ya michezo Curtis Wakije. Curtis, hapo vipi?
Hapo safi. Mechi tumeziona, mabao tumeyaona.
Ndio.
Mambo yanaenda vizuri. So far so good.
So far so good, anasema Curtis. Dennis, inakuwa kwaje Mfaransa wako anatamba?
Yeah. Arocho, mambo ni mengi sana. Naanza kwanza na watu wa Manchester wana complain. England, unajua England haina player wa Manchester national team. Sijui kwa nini kati. So that means Manchester City mkubwa ama nini? Wanasema Harry Maguire mali Stones yuko, Stones atolewe, Harry Maguire aingie. So watu wa Man U wameniambia nikuje niulize kwa nini hakuna player moja wa Man U kwa England team. But World Cup imeanza, mabao wameona surprise Cape Verde. Cape Verde pia watu ni wanauliza kama Kenya walifunga nini Cape Verde. Si Kenya wanaweza walifunga Spain, lakini watu wajui ile ilikuwa Cape Verde ya kitambo 10 years ago, 15. Arocho, Cape Verde wameimprove, wako top 10, sisi tuko 90s. So watu wakiandika andika ati yo ni Cape Verde, Cape Verde wameimprove ball yao. Asante sana Arocho.
Sadakta kabisa mtazamaji, na tuangazie jumla ya mechi 6 wiki hii, ambapo mechi ya kwanza tunaangazia hii leo, Mwingereza yuko katika mechi yake ya ufunguzi dhidi ya Croatia. Curtis, inakuwaje?
Mechi nzuri, mechi nzito. Nakumbuka mwaka 2018, extra time Croatia alimchuna Mwingereza 2-1 semifinali. Kwa hivyo kuna uhasama hapa na kutaka kulipiza kisasi. Lakini mechi yenyewe ukiangalia kuna kina Bellingham, Declan Rice. Pande nyingine World Cup yake ya mwisho Modric pia angependa kutoka amefanya kitu. Kwa hivyo itakuwa mechi safi. Kina Kovacic wako. Hii mechi ndaipa sare 1-1.
Dennis, unaionaje mechi hii?
Yep. Hapo kati sare kwa sare nakataa cause England wako na experience. Nini ita crack dakika mwisho 1-0. Croatia ita crack dakika mwisho 1-0. Ukiangalia squad ya England, they are the best squad in the world. Au na France. So Curtis itaenda under, lakini wata crack dakika mwisho. England 1-0.
Mwingereza anatamba kuambatana na Dennis Oliech. Songe mbele hadi sasa timu mbili kutoka Afrika, huyo ni Afrika Kusini na vile vile Tunisia, wamepoteza katika mechi zao za ufunguzi. Mghana anaingia ugani dhidi ya Panama. Dennis, nasalia nawe. Ghana, Panama.
Panama watu wanawajua ni watu wa maji, ni watu wa meli za Amerika, ni ya vita. Ghana wana experience. Ghana ni Afrika yetu. Tunaipe Ghana ushindi. Ghana itashinda 1-0 ama 2-1.
Curtis, mechi hii unaionaje? Kikumbuka tu kwamba kwa sasa kiungo kutoka Ghana aliyekuwa mchezaji wa timu ya Arsenali hajakubaliwa kuingia kucheza mechi hii, inakuwaje?
Nafikiri itawaponza kwa kiasi fulani kwamba Partey hata safiri na hata kwa hii mechi kwa maana mambo na visa na nini. Lakini tukiangalia vizuri kuna kama mzoefu Jordan Ayew yuko pale, nafikiri atachukua uongozi na wasukume wenzake watapata ushindi mabao 2-1. Sioni kwamba Panama watawasumbua sana, lakini mechi itaisha 2-1, watu wa goal goal watasikia vizuri.
Tusonge mbele siku ya Alhamisi ambapo Mjerumani anaingia ugani dhidi ya timu ya taifa ya Cote d'Ivoire. Dennis, umecheza dhidi ya Cote d'Ivoire mara si moja. Tutarajie nini anapocheza dhidi ya Mjerumani?
Germany kawaida experience. Wa Ivory Coast watajijaribu vile wanaweza, lakini wata crack dakika mwisho cause Germany sahi walishinda yao ya kwanza. So nape Germany 2-1.
Germany ushindi. Curtis, unaionaje mechi hii?
Mechi yenyewe itakuwa mechi nzito. Ukiangalia Ivory Coast pia si wanyonge. Ukiangalia wako na wachezaji wa nguvu. Diallo alionyesha, aliingia akafanya mambo yake. Diomande, kila mtu anamtaka, Liverpool, Arsenali, nani nani. Kwa hivyo kombe la dunia ni wakati wa kujionyesha na kupandisha bei yako kama mchezaji na hadhi yako.
Kwa hivyo hawatakubali rahisi. Ujerumani nao kina Wirtz hapo hivyo wameiva, tumeona Havertz, wana wachezaji wazuri. Mechi hii pia ndaipa sare 2-2.
Mechi kubwa siku ya Jumapili, Muhispania anapiga dhidi ya Saudi Arabia. Dennis, umecheza Uarabuni, anaweza kutamba Muhispania?
Last time Saudi Arabia walikuwa vizuri cause walikuwa home. Sasa hii weather si yao. Wao wamezoea jua, huko ni baridi. Spain hawezi enda tena draw mbili, itakuwa ni aibu kwa nchi. Kwanza saa hii watu wanakasirika, wa Hispania wana draw na timu ya Afrika hata haijulikani. Hapa ndio Spain watajitambulisha. Spain watashinda 2-0.
Spain ushindi mabao 2-1. Curtis, unaionaje mechi?
Hii mechi nafikiri Uhispania wana hasira kubwa sana baada ya kwenda sare na Cape Verde. Ukiangalia mechi hiyo Lamine Yamal hata hakuwa katika mipango, lakini ilibidi achezeshwe kuona kama atawakomboa wapate angalau pointi 3, ikawa ngumu. Mechi hii Saudi Arabia wako taabani, manake hapa watakula 3 mtungi.
Tatu mtungi anasema Curtis. Na tusonge mbele, siku ya Jumatatu, mechi kubwa hiyo siku, Uruguay ni mwenyeji wa Cape Verde. Dennis, ulifunga bao dhidi ya Cape Verde wakati Harambee Stars walipofuzu kombe la ulimwengu kwa mikono ya Cape Verde. Leo zaidi ya miaka 10 baadaye, Cape Verde wanatamba kombe la ulimwengu, inakuwaje?
Arocho, leo wacha tupee hata timu ya Afrika ushindi. Cape Verde na ipee 1, Uruguay 0, cause Cape Verde sasa wako na moral, walidraw na Hispania 0-0. Tupe Cape Verde. Ita top kwa hiyo pool, itakuwa ni surprise kwa watu, timu moja Afrika ina top. Cape Verde 1, Uruguay 0.
Curtis, unaionaje mechi hii?
Mechi nzito, Uruguay, Valverde, Ugarte, ukiangalia kuna kama Nunes, wanajua lazima wafanye kitu kwa hii mechi. Lakini kipa wa Cape Verde ameshangaza wengi, amepata ufuasi mkubwa sana ukiangalia katika mitandao ya kijamii, ye mwenyewe aamini. Mamake yuko safarini anaelekea, amepata visa, mwishowe atakuwa akienda kumuona. Na nafikiri hii mechi itaenda sare.
Ni mechi ya sare.
1-1, kwa sababu ukiangalia Cape Verde wamepata ile belief kwamba wanaweza, na kama wamedraw na Hispania wanaona Uruguay hawa wakikambaa tunawakamata hawa. Hawa hawezi hawa hatuwezi hawa. Kwa hivyo hii mechi hii naweza sema 1-1 itakuwa sawa.
Na hatimaye mechi ya mwisho ambayo tunaangazia, timu ya taifa ya Uingereza yuko nyumbani anapiga dhidi ya Mghana. Curtis, Ghana dhidi ya Mwingereza, ni wakati wa Uingereza. Is the trophy coming home ama inakuwaje?
Hadithi. Ukiangalia wenyewe wamechanganyikiwa, kocha ana maneno mengi. Kama wamepoteza right back Livramento wa Newcastle, ampata hamstring, amekwenda nyumbani. Kuna watu wengi kina Kelly, kina Alexander Trent wa kujaza hiyo nafasi. Ameshangaza wengi, amechukua central defender, amechukua Chalobah. Unashangaa kocha ana nini, anataka vipi, mambo itakuwa vipi? Lakini kwa mara ya kwanza ndio wapagana ushindi moja mtungi.
Ghana ushindi anasema Curtis. Dennis, unaionaje mechi?
Ghana itakuwa ngumu hapo na pay England. England itashinda 2-0.
Sadakta kabisa mtazamaji, ni matamshi na maoni ya magwiji Dennis Oliech pamoja na Curtis wa KJ. Inayosalia ni wewe kuweza kuwekeza ndani ya mtandao mkubwa, mtandao wa Odibets. Na kwa sasa wakati wa World Cup, omoka na World Cup ndani ya Odibets, wekeza shilingi 99 na zaidi kwa mechi yoyote hiyo ya World Cup, na unaweza kujishindia zawadi kocho kocho pamoja na shilingi milioni 1 kila siku ndani ya Omoka na Odibets. Shukrani za dhati kwa kuweza kuitizama kipindi chako cha Arocho's Corner, na hadi tuone tena wiki ijayo. Zidi kutizama, manake Odibets tunakujali wewe.